Mtoto mimi ndio baba yake halali na si mwingine, hivyo lazima afate mila na desturi ile ambayo mimi naiamini.
Mwanangu!
Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani.
Kwema, vipi hali?
Safi. Hata hivyo nilikuwa nakuja nyumbani kwako, kuna shida kidogo.
Basi twende.
Ah, hapana, hii shida tunaweza tukaimaliza hapa hapa. Shida yenyewe ni kuhusu lile jina uliompa yule mtoto. Kiukweli lile jina mimi sijaliafiki na silihitaji.
Ah, vizuri, na una haki ya kufanya hivyo, lakini mimi nililitoa lile jina la Kurusumu ni kwa niaba ya mama yetu. Unafahamu fika mama yetu alikuwa anaitwa Kurusumu, ndio maana nikalitoa lile jina ya kwamba tukimwona yule ni sawasawa tumemuona mama yetu.
Bwengu,
Ah, karibu.
Asante. Saizi.
Ah, salama. Karibu.
Shakaribia. Bwengu, mi nimekuja hapa, kuna jambo linanitatiza sana, yaani hilo jambo nashindwa kulielewa, kwa nini linarudia rudia mara kwa mara.
Jambo lipi hilo ambalo linakusumbua?
Namuota vibaya mwanangu, na kwenye ndoto namuona sana Mkolongwa.
Walivyo, kuna kitaji na kuna kitu nahitaji kutambue, kwa maana kwamba mimi Ndekio namuona kama kaka yangu,
Sasa hapa kuna ubaya gani?
Ah, hakuna ubaya, lakini
Kwani kuna ubaya gani hapo? Mfano unapinga pinga tu kila kile ambacho mimi ninachokitaka unapinga, maana yake nini? Usitake nibadilike roho. Nimesema ataitwa Kurusumu na si vinginevyo. Sasa wewe nenda kabadili hilo jina, alafu utanijua mimi nani.
Mbona nang'ang'ania sana ili jina la Kurusumu kama yeye mwanaye wa kumzaa?
Maana urafiki wetu ni zaidi kabisa ya ndugu. Namheshimu sana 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 Ndekio, na ikitokea ametukuta mazingira kama haya, sidhani kama anaweza akanifikiria vizuri, na yale yote yaliyotokea tuyafanye kwa kama ni bahati mbaya tu, na ndio iko hivyo, kama ni bahati mbaya tu kila kitu kilichotokea. Hivyo basi, mimi naamini kama kuna tatizo lolote, kuna changamoto yoyote ile ambayo imejitokeza kwako, Ukimfikishia yeye ataweza kulitatua, maana yeye ndo mumeo na yeye ndo ana uwezo wa kupambana matatizo yako yote kama mwanamume. Kwa mimi naamini ukimfikishia hili tatizo ataweza kulitatua tu. Mimi na wewe tubakie tu kama shemeji.
Sawa.
Pole lakini, ila wewe mfikishie tu, mimi naamini ataweza kulitatua.
Ah, asante kweli.
Ah, karibu.
Tabu! Tabu!
Karibuni.
Asante.
Anajua kujifungia ndani, utafikiri kama mtoto.
Safi tu, vipi wewe?
Poa, wazima?
Sio wazima.
Vipi?
Poa.
Mzima?
Ndio, mbona una wasiwasi?
Hapana, kawaida tu.
Tuachane na hayo. Si tumekuja hapa kutokana na siku ile kisimani, jambo lililotokea lile, kusema ukweli mimi sikupendezwa nalo, na leo tumekuja hapa, zumuni letu ni tuje tuyaweke mambo yakae sawa.
Kaka mwenzangu, mimi kwanza sina ugomvi na mtu yoyote. Tangia ile siku tulivyotoka pale kisimani pale, yaliyonikuta huko ni makubwa. Kwa mimi sina ugomvi na mtu yoyote. Kaka.
Hauna ugomvi na mtu?
Ndio.
Ungekasirika.
Kaka mwenzangu, sina ugomvi na mtu yoyote.
Twende basi sokoni.
Mimi leo siendi sokoni. Kwanza nina kazi zangu. Siendi sokoni kabisa.
Tusindikize kama kuna kazi tutakuja kusaidia.
Siendi jamani, nina kazi zangu. Siendi.
Kuna kitu gani kimemkuta? Alafu kuwaka kote kule.
Goda. Ni muda mrefu sasa tujaonana. Uko hapa au ulitoka?
Nipo.
Sawa, lakini Kigoda nadhani unafahamu. Tulikuwa ni watu ambao tunapendana sana kiukweli. Sana. Nadhani mwenyewe unafahamu. Lakini ndio hivyo, sisi tulikuwa na panga ya kwetu na Mwenyezi Mungu na yeye pia anapanga ya kwake, si ndio? Ndio maana mpaka leo hii mimi na wewe hatuko pamoja. Ila mimi kabisa nilikuwa natamani leo hii na wewe tuwe pamoja kama mke na mume. Ila sivyo bahati ndio hivyo tena. Na ndio maana nikachukua jukumu la kwenda kuoa kijiji cha pili huko kupitia tu mawazo ambayo unayaona hapa kijijini kwetu. Ila ukweli Kigoda, nikwambie tu kwamba mimi sifurahii ndoa yangu mpaka sasa. Na nilishahangaika sehemu mbalimbali, lakini sijapata tatuzi ile tatizo langu nilokuwa nalo. Ila mimi naamini kwamba wewe ndio kwa suluhisho ya hili. Kama sio wewe, basi kaka yako. Kwa hiyo naomba unisaidie. Naomba msaada wako Kigoda, ili niwe sawa. Kwa sababu kiukweli nateseka sana. Silali mimi usiku, nakuwa na mawazo mengi sana nikifikiria maisha yangu yatakuwa vipi. Sina hata amani, hata chembe ya amani sina. Naomba msaada wako Kigoda.
Unasikia kwetu tunatoa shirika la msaada.
Maana hiyo Kigoda.
Ila
Naomba tu unisaidie.
Sikiliza nikwambie wewe. Kaa mbali na mimi kama ulivyokuwa umeamua.
Sasa usifanye hivyo Kigoda, naomba msaada wako. Naomba unisaidie Kigoda. Nipo chini ya miguu yako Kigoda, nisaidie.
Hayo magoti ungeenda kumpigia mamako mzazi. Na tena ukiniona mimi kaa mbali. Nione kaa kituo cha polisi.
Kigoda. Kigoda.
Kiongozi, kutokana na maongezi ya juzi nami niliyachukua nikayapeleka ofisini. Tumekaa na kamati ya bodi ya serikali ya kijiji, wamesema lazima mradi ukamilike kwa sababu hii nafasi tulikuwa tunaitafuta kwa muda mrefu sana, na vijiji vingi wanataka nafasi hii. Kijiji cha jirani tu hapo pia nao walipeleka maombi, lakini tunashukuru Mungu akakubaliwa ya kwetu. Kwa hiyo hatuwezi kuiacha hii fursa, kwa sababu tunahitaji tutetee watoto na wamama wajawazito na utanuzi wa barabara yetu. Kwa hiyo katika kikao chetu tulichokaa kama wanakijiji na serikali yetu, tumesema, tumeazimisha lazima huu mradi upite.
Ah, Bwengu.
Niambie.
Naona umepotea katika hichi kijiji.
Ah, nipo.
Maana kila nikipepesa sijakugumia kwa kweli.
Ah, kikweli nilikuwa nimetoka. Si unajua bwana, nilipeleka ufuta wangu huko. Maanake bwana hapa kijijini bwana watu wakija kununua ufuta bei zao zenyewe hazieleweki eleweki. Nikaona sio mbaya, nikajaribu kusogeza huko mbele huko kidogo, bei imechangamka changamka kidogo.
Na ndio maana nakuona umerudi, yani umenawili mwenyewe, una baya hapo ulipo, yani naelekea umejaa.
Bwana wewe ni kawaida tu. Kawaida tu.
Haya, maana kila nikicheki Nyambunda hii, huyu Bwengu kaenda wapi? Sipati majibu.
Hamna, basi mimi nipo bwana. Naona una mgeni hapa.
Yaani na mgeni niko na mwanangu hapa, mtoto dadangu.
Tunakuomba tusamee kwa hili vijana wako, kwa sababu hatuwezi kuacha, itakuwa fedheha kubwa kwa wanakijiji wetu. Jamii inayotuzunguka itatuonaje sisi? Kwa hiyo hatuko tayari kuipoteza hii nafasi. Tunasema na nakufikishia mheshimiwa, ili swala lazima lifanyike, yaani mradi utafanyika na utakamilika. Kwa hiyo tunakufikishia hayo, sina mengine ya ziada. Nilikuwa naomba niende.
Bwana mtu kwa sababu ya mambo yake, Kibe kuwaonekani yupo ndani kwake, Lela naye kapagawa ni nyeti zake, watu wanamuogopa kisa ubaya wake.
Hapo sasa sawa. Maanake nikiangalia hivyo vimo alafu kaambia mwanao hapo ndo nimekuelewa sasa.
Niko naye hapa. Si unajua kaja kunisaidia maisha ya hapa na pale. Si unajua masuala ya shamba eh? Alafu kiangalia yeye kakaa tu huko Dar es Salaam, kazi zenyewe huko yani mtihani, changamoto. Nikamwambia mamako nipo. Sio kwamba umezika wote. Mie nipo, we njoo.
Ah, karibu.
Asante.
Japokuwa mimi mwenyewe sio mwenyeji sana, lakini ndo karibu.
Mwanangu huyu anaitwa Bwengu. Ni maarufu katika kijiji hiki cha Nyambunda.
Gani nilikuwa nayo.
Sasa tuwai.
Ah, haina shida. Ah.
Unajua mpenzi wangu, wakati nakupigia simu kajua utakuwa uje, maana simu nakupigia simu ngapo upokelee. Ulikuwa na shida gani?
Yaani mimi nisije kwako tena huko. Nani kasema? Nani wakunizuia? Ah, sio kweli.
Sasa wewe ulikuwa upokea simu kwa wakati.
Kuna kazi nilikuwa nafanya ndio maana kwa sijapokea.
Sawa, fanya kazi unaniambia nisubiri nakupigia na kazi nafanya.
Ah, yaani nilitoa mlio kwa hiyo sikuisikia.
Au unapenda mimi niteseke, sio?
Jamani, lakini si nimewahi au nimechelewa?
Sawa, ila umefika kwa wakati. Vipi lakini uko poa?
Niko poa.
Hmm?
Niko poa.
Najua wewe ni mwanamke ambaye unanipa furaha sana katika maisha yangu. Sema tu ndio hivyo tunajibana bana, lakini da.
Hiyo umemosa kunidhalilisha, si ndio? Basi ungejificha basi mimi nisione. Unakaa hadharani hivi yani kunionyesha kwamba wewe ni mwanamke wa aina gani, si ndio? Wewe usiende shamba wewe. Hapa ndo shamba. Afu mpumbavu wewe. Wewe ndo kidume sana, si ndio? Wewe ndio bingwa kuchukua haki za watu. Wewe niangalie. Sasa sikia muonyesha show.
Yaani nakutaka unyanyue huo mkono wako uje umpige huyo. Yaani utanijua mimi ni nani. Achana naye. Yule mimi nitamalizana naye tu. Kwa wewe kuwa na amani, sawa?
Sasa tutawasiliana, wewe nenda, tutawasiliana.
Niseme tu nimerudi tena sasa hivi. Nguvu niliyo nayo sasa hivi niseme tu ni nguvu kubwa na inatosha sana kutawala vijiji hivi. Sasa hivi sio tena mtu wa kutoa ahadi, ni mtu wa kufanya mauaji yaliyokithiri. Sihitaji binadamu yeyote akatize mbele ya uso wangu. Mimi ni mtu wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Nguvu ninayoimiliki sasa hivi ni nguvu ya kulipa visasi na nguvu ya kutekeleza kile nilichokipanga na si vinginevyo. Isiwe tu Nyambunda na isiishie kwenye mji huu wa Nyambunda. Miji yote iliyoizunguka Nyambunda, mtawala niwe mimi, si mwinginewe. Sasa hivi nataka kila kile ninachokisema, wale watu wote walio kwenye orodha ya kuuawa basi wauawe kwa wakati pale mimi ninapohitaji.
Na shetani anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani, huyo mtu wa aina gani? Wale vana mtu kwa sababu ya mambo yake, Kibe kuwaonekani yupo ndani kwake, Lela naye kapagawa ni nyeti zake, watu wanamuogopa kisa ubaya wake.
Mbona anaweza kupita vipi?
Umeamua kunifanya kwamba kwa nini nionekane si lolote si chochote. Unataka kunitangazia kijiji kizima hichi. Unataka kunivua utu wangu mimi, si ndio mke wangu? Mke wangu. Mbona umefikia hatua hiyo lakini? Kwa nini umefikia huko labda? Mimi nilishakwambia kwamba pambania hili swala mimi nitaisha tu. Na mimi naamini haina muda mrefu lingeisha tu mke wangu. Kwa hiyo umejificha ficha huko. Umejificha. Sasa leo umeamua sasa. Bora utoke hadharani unaonyesha kwamba wewe ni nani, si ndio? Umeamua unaonyesha kwamba wewe ni mwanamke wa aina gani sasa. Mke wangu. Haya ni maisha tu mke wangu. Isifikie hatua kwamba ukafanya nini kile unachokiona wewe kinafaa. Isifikie hatua ukafanya kila kinachowezekana ili kunidhalilisha mimi. Hata kama sio leo, iwe kesho, iwe kesho kutwa. Itapo utaondoka ndani kwangu hapa.
Naomba nitunzie madhaifu yangu. Naomba tunzie madhaifu yangu.
Umemaliza? Nilikuahidi, sasa nimetimiza ahadi. Wewe kunipa haki yangu ya ndoa nami si umeshindwa? Sasa nimetafuta mtu wa kunilizisha, nimempata. Sasa wewe tulia, yaani wewe usiwe na wasiwasi. Mimi nitakupikia, nitakufulia na nitalinda hiki kibanda chako. Yaani kwa hilo wewe ondoa shaka, yaani ondoa shaka. Kwa hilo tu. Wewe hata usijali.
Semaje? Kama unafanya hayo, una mimi mbaya. Yaani ukae kwangu afu uende kwa mbwa mwenzio, si ndio? Sikiza kwa makini. Naomba uondoke. Ondoka hapa.
Yaani hapa mimi siondoki, sitoki, yaani hapa ndo nimefika. Kwa sababu haya makosa sio ya kwangu mimi. Wewe ndo mwenye makosa. Toka unioe, ushakunipa haki yangu ya ndoa. Hujawahi kunipa haki yangu ya ndoa. Sasa usinilaumu kwa hili.
Naona mtendaji wangu anawili tu sasa hivi. Naona sasa hivi nuru zinaonekana nini?
Nilipenda wapi? Naona kadri siku zinavyozidi kwenda tumbo langu linazidi kuwa kubwa tu. Maembe nakula, sijui mama nini, sijui anaitwa matunda gani yale mafenesi sijui. Nikirudi hivi mara kutana na mahindi, nikirudi hivi na yaani nakula.
Sasa tumbo si mtoto tena anakuja. Mama Tabu. Mama Tabu. Mama Tabu. Shida nini tena? Kuna shida gani? Huko kuna nini? Hebu twende kwanza. Twende kwanza hivi twende. Twende huko hamna shida twende.
Anaabudu uchawi Mkolongwa, anatokwa na shetani Mkolongwa, anaua watu jamani Mkolongwa, mtu wa aina gani Mkolongwa, anaabudu uchawi.
Bana sasa hivi mandugu.
Salama kwema?
Kwema.
Karibu.
Haya, asante. Unaona unaenda kisimani?
Eh, naenda kisimani hapo nikachote maji. Si unajua tena? Upishi mundani haunogi bila maji.
Nilikuja kumwangalia Lesuke sijui nimemkuta.
Lesuke ameenda kutafuta kuni huko polini.
Sawa.
Ila Zai, kuna taarifa mimi imenifikia. Yaani kiukweli sijapendezewa nayo kabisa. Hivi katika hichi kijiji cha Nyambunda mnamfahamu vizuri Mkolongwa?
Ah ah, hatufahamu.
Katika hichi kijiji kizima hakuna mtu anayeogopeka kama Mkolongwa. Hapa mimi unaponiona toka naishi katika huu mji wa Nyambunda, Mkolongwa nikipishana naye nakimbia mita 100. Eh? Hii tabia Zai kama itaendelea, sitaruhusu mwanangu Lesuke aje kwenu na sitakuruhusu wewe ukanyage katika uwanja huu. Umenielewa eh?
Sawa mama, nimekusikia.
Kama umenielewa vizuri, miacha niwahi nikawahi kuchota maji.
Hebu njoo kwanza. Hebu njoo kwanza. Njoo kwanza huku. Hebu njoo. Vipi? Shida nini? Huko hamna kitu.
Yaani mume wangu acha. Nimeona vitu vya ajabu.
Vitu vya ajabu?
Yaani nimeona
Vipi tena?
Anaabudu uchawi Mkolongwa, anaua watu jamani Mkolongwa, ana tofauti na shetani Mkolongwa, huyo mtu wa aina gani Mkolongwa, walivana mtu kwa sababu ya mambo yake.
Ehe. Tena bwana nilivyokuona wewe mbwa. Njoo hapa. Sogea hapa.
Kwema.
Ah, sitaki salamu yako wewe fala. Tena leo kama bahati nimekutana na wewe. Kwa hiyo ndo kidume yani. Nikuta bonge la bwana kutokana na haki za watu yani. Yaani unachapa tu, unachapa tu, si ndio? Wewe unajikuta nani yani labda? Unajua una bahati wewe. Sasa sikia. Iwe mwanzo na mwisho. Ukirudia tena kuwa na mke wangu, ukirudia tena siku nikikuona naye tena, basi hiyo shingo yako itakuwa halali yangu. Hiyo shingo yako hiyo itakuwa halali yangu. Wewe fanya kidume wewe, nataka nikuoneshe. Ujue mimi ni nani.
Sasa nimekuelewa.
Toka hapo.
Unatoka wapi? Na mtoto yuko wapi?
Yupo na Magude.
Unamwacha mtoto kwa Magude? Wewe una safari ya wapi?
Magude kuna sehemu aliniagiza na yeye ndo akaniambia nimwachie mtoto.
Eh? Mtoto mdogo kama yule pale. Inakuwaje unamwachia mtoto hivi? Usimwamini mtu. Mtoto bado mdogo yule pale. Twende tumpitie.
Poa, kwema?
Kwema, vipi mbona ndo saizi mchana?
Jamani. Toka zake sikutokea maji.
Sasa maana mchana asubuhi uko wapi?
Asubuhi kuna kazi nilikuwa nafanya na jioni sitaki kwenda, kwa ndio maana nimeamua kutoka mchana au nienda kuteka maji.
Sawa. Yaani bora hata nilikukuta hapa kwa sababu simu yangu haina SMS, haina salio.
Kuna shida gani bwana?
Kuanzia leo kwa changamoto ambazo ninazopitia hapa kwa sasa hivi, mimi naomba mimi na wewe tuachane. Mimi sitaki matatizo na mume wako.
Hebu hilo neno tuachane kwanza, hebu litoe. Yaani mimi sijawahi kukaa kufikiria, yaani sijawahi kuwaza wala sijawahi kuota. Ipo siku eti nitakuja nikuache.
Sawa, hujafikiria, ila mimi ndo nafikiria, ndio maana nakwambia kuanzia leo tuachane. Mimi sitaki matatizo na mtu hiki katika hichi kijiji. Mume wako katuona pale juzi.
Wewe hayo niachie mimi. Si nimeshakwambia namaliza jamani, ama? Yaani mimi yule nitaongea naye mwenyewe ataelewa na hakuna kitu chochote kitachotokea. Kwa hiyo niachie mimi.
Naomba nisikilize. Wewe unasema wewe utamaliza, lakini yeye tambua yeye ndo mke wake. Kwa hiyo yeye ndo ana mamlaka ya kufanya lolote juu yangu mimi, sio wewe.
Hizo habari za kuachana wewe zitoe. Hapa naenda kisimani, nikirudi baadaye jioni nitakupigia tutaongea, sawa?
Sitaki unipigie simu kwanza. Baki na mume wako, niache na maisha yangu.
Nimemaliza.
Anaabudu uchawi Mkolongwa, anatokwa na shetani Mkolongwa, anaua watu jamani Mkolongwa, mtu wa aina gani Mkolongwa, anaabudu uchawi Mkolongwa, anaua watu jamani Mkolongwa, ana tofauti na shetani Mkolongwa, huyo mtu wa aina gani Mkolongwa? Walivana mchukia sababu ya mambo yake, Kibe kuwaonekani yupo ndani kwake, Lela naye kapagawa ni nyeti zake, watu wanamuogopa kisa ubaya wake. Baya mbaya.
Umechoka? Niko tengenezea kuku hapa, ulivyolivunja hivi. Mifugo yetu hii. Vipi kwema?
Kwema.
Najenga jenga ili mke wangu kuku nao nasumbua sumbua kule. Mama ulivyolivunja hivi. Karibu vipi?
Yaani unanikaribisha kwangu?
Mbona kama zuba zuba?
Mimi wala sijazubaa. Wa kuchetuka umemwambia nini?
Kuchetuka? Ndo nani?
Wewe umjui anayekusaidia kukidhi haja zangu ndani.
Kwa hiyo nivunjia heshima sasa hivi, si ndio? Kwa hiyo mde yani ndio unifundishe nyumbani kwenu kuja hapa ni uzungumze achisikia unamwambia tu mume wako. Mbona kuna mimi kweli mke wangu hayo?
Yaani ubaya zaidi sasa. Yaani umemfuata eti kumwambia achane na mimi. Hivi akaachana na mimi, wewe unaweza kunikiza haja zangu ndani? Yaani unachokijua wewe ni kunilisha, kunivisha na kulinda hii nyumba yako. Hivi ushakutimiza haki yako ya ndoa ndani?
Kwa mke wangu. Kwa maana kufanya hivi ndio ndo tatizo langu itaisha, si ndio? Kwa nitakuwa mimi vizuri ndo nitapona. Unavyohisi wewe, si ndio mke wangu?
Kuchetuka kiachana na mimi, hii ndio imenishinda. Yaani ni bora unipe talaka yangu niende kule ninapofurahishwa. Sawa?
Anaabudu uchawi Mkolongwa, anatokwa na shetani Mkolongwa, anaua watu jamani Mkolongwa.
Kimya. Nilishakwambia kwamba hii Nyambunda ya kwangu mimi, hakuna binadamu yoyote mwenye uwezo wa kubisha au kubishana na kile ninachokitaka mimi. Mimi ndio mtawala wa Nyambunda hii. Hapa ndio kwanza tunaanza. Ndio kwanza tunaanza. Yaani hichi ambacho kinachotokea sasa hivi hata theluthi ya mchanga haijafikia. Si umetaka tushindane? Sasa tunaanza kushindana baina ya mimi na wewe. Si umefosi kusafiria mtumbwi uliotoboka? Kinachotakiwa sasa hivi ujifunze kuogelea. Umeshaupanda mtumbwi wa Kibwengo, sidhani kama utafika mwisho wa safari yako.
Anaabudu uchawi Mkolongwa, anatokwa na shetani Mkolongwa, anaua watu jamani.
Hichi kilichotokea hapa ni theluthi tu ya mchanga ya kile ninachotaka kukifanya kwako. Wewe si ulizoea kuchuma chuma majani, sasa hivi umelichuma bupu. Kama ni miba, basi huu ni mti wa mkunjo, haushikiki, haukamatiki. Toka mbele ya macho yangu hapa.
Nyumbani nimejikuta nipo juu ya mkorosho, nimedondoka mpaka chini. Kudondoka chini nimekutana na mkorongo.
Oh. So wewe tu. Mimi mwenyewe nilikuwa nimelala nyumbani kwangu. Nimejikuta kwenye makaburi. Na mbaya zaidi nimekutana na wewe mkorongo.
Mkorongo tena huko. Mkorongo hapo huko. Mtendaji.
Nimemwona.
Mtendaji,
mimi naondoka.
Anaua watu jamani, Mkolongwa mtu wa aina gani? Mkolongwa abudu uchawi.
Sasa kama uko ndani, naomba utoke. Mimi nimekuja hapa. Kama una shida roho yangu, naomba tu ichukue. Kwa sababu nimeshachoka. Yaani kila siku ni mimi tu. Kila siku nateseka tu mimi. Kwa hiyo ina maana hapa kijijini kote hapa hakuna mtu ambaye kuweza kufanya mambo kama kazi yangu mimi. Haya, mdogo wangu simuoni. Kibeku hayupo sasa hivi, siko naye kabisa, simuoni yuko wapi. Lakini mimi naamini matatizo yangu yote hapa ni tatizo lake limeanzia hapa.
Kwa sababu nilikuja hapa kwa ajili ya kuleta maendeleo. Sasa kuna wakati nafikiria sababu na maana mimi kuendelea kukaa hapa ni nini? Ingali kwamba wanakijiji wenyewe hawahitaji haya maendeleo ambayo mimi nimekuja kuwafanyia. Mimi nimekuwa ni mtu wa kuona mauzauza, nimekuwa ni mtu ambaye sina amani kwenye moyo. Yaani kuna wakati natamani tu nirudi kwa mkurugenzi nimwambie anibadilishie kitengo cha kazi. Ikibidi hata niende kijiji cha jirani huko kingine tofauti na hichi, kwa sababu hichi kijiji nimeshaona hakina maendeleo na hakihitaji pia maendeleo. Sasa kwa nini mimi niendelee kukaa hapa?
Hapo mimi ndo naishiwa nguvu kabisa, kwa sababu tendaji, maana mimi nilikuwa nakung'ang'aniza usiondoke, lakini kwa jinsi anavyonieleleza huyu kiumbe, anavyotufanyia hichi, mimi niko radhi, wewe nenda nenda, kwa sababu kama jitihada ulizionyesha dhati kabisa, ulitupambania kwa dhati kabisa, na kila kitu kilikuwa sawa kabisa, ilikuwa bado kupewa tu, lakini kwa mauzauza anayotufanyia huyu mtu, maana hata mimi sioni umuhimu wa kukipigania kijiji changu, sioni kabisa. Nilijitoa kwa dhati kabisa nipambane kijiji changu nikilete maendeleo, maana hata ile hamu ya kutaka kuwa kiongozi kuyapigania maisha ya kijiji changu yawe kwenye mstari ulionyooka hivi tupate maendeleo, nguvu zote zimenishia, hamu sina, najuta.
Sijui mmeweka msukule huko, sijui mmeweka nini, mimi sijui, unajua wenyewe. Sasa tena mmeamua msishie hapo. Nifanye na mimi sasa. Na mimi nahitaji furaha kama navyoishi vijana wenzangu. Lakini fikia hatua sasa, mimi ni mtu wa mateso kila siku. Kila kukicha mimi ni mtu wa mateso tu. Nimechoka haya maisha. Nakwambiaje? Sasa mimi leo nimekuja hapa. Nimerudishia wenyewe, mimi nitulie na roho yangu. Tulie sasa, mimi niishi maisha yangu vizuri, lakini bado unanifuati.
Mi bwana nakuunga mkono. Kama kuna uwezekano wa kwenda, wewe nenda. Na mimi mwenyewe hapa wakati napiga kampeni nagombea, natiania kwenye kuchagua, kwenye kugombea uongozi huu. Sikutegemea kama atakuwa haya.
Lakini mimi nilikuwa na wazo. Kwa nini msikutane wanakijiji wote mkakaa chini kulizungumzia swala hili? Kwa sababu mi naona mkuu wa mambo yote haya hata asitaki kijiji kutokuendelea na wanakijiji pia wake wasiwasi wa kutokuendelea kwa kijiji chao ni kwa sababu ya mtu mmoja, huyo mzee Mkolongo. Kwa nini msikae chini wanakijiji mkalifanyia utafiti, ikibidi hata mfukuze ndani ya hichi kijiji ili mpate maendeleo?
Chuma kile.
Basi kama haiwezekani, mimi kiukweli siwezi kuendelea na hii kazi, kwa sababu kama hata nyie wanakijiji mnamuogopa mtu kiasi hicho, mnashindwa hata kufanya utafiti wa kwanza kumtoa kwenye hichi kijiji aende mbali huko mpate maendeleo, basi mimi siwezi kuendelea kukaa hapa. Kiukweli nimechoka.
Umechoka? Unazungumzia kuchoka? Hapa ndio kwanza tunaanza. Umeharibu kwenye kijiji hichi na utaendelea kubaki kwenye kijiji hichi cha Nyambunda. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado miaka yako 4 ya kuhudumu kama kiongozi. Huwezi kuacha kazi mpaka umalize muda wako. Umeona hii Nyambunda hii? Hii Nyambunda ya kwangu mimi. Huwezi kuondoka bila mimi kuidhinisha. Mkataba wako wote uliosaini wa kubaki hapa utautumikia mpaka utakapokwisha. Si unazungumzia mimi kufukuzwa kwenye kijiji hichi na wewe umethibitisha. Sasa nataka wewe mtendaji, wewe mwenyekiti na kijiji kizima hichi muungane, alafu mimi nitabaki mimi kama mimi. Mutaendelea kubaki hapa, haondoki mtu na haachi kazi mtu. Mbavu.
Alifanya mtu kwa sababu ya mambo yake, Kibe kuwaonekani yupo ndani kwake, Lela naye kapagawa ni nyeti zake, watu wanamuogopa kisa ubaya wake. Baya mbaya.
Mimi kwanza niseme nimefurahi kukuona na binafsi, lakini uwepo wako hapa kidogo unanipa faraja kuamini kwamba umethamini kile nilichokuitia. Mimi toka nimetoka Kuruti kuja hapa Nyambunda, kuna mambo mengi sana nimekutana nayo na mengi pia nimeyaona, na kwa sasa nikaona kikweli sio vizuri kuendelea kuishi mimi mwenyewe. Unajua, unapokuwa uko mwenyewe tu hivi watu wanakutafsiri tofauti. Watoto watakuwa wanakuona tu wanasema yule bwengu bwana kila siku yuko mwenyewe tu vile, haileti taswira nzuri machoni mwa watu. Kwa hiyo kwa sasa nahitaji mtu wa kuweza kuwa naye.
Sawa, lakini asilimia kubwa wenyewe wanaume huwa mnakujaga na maneno matamu sana kushinda asali, lakini mkishapata vyenu huwa mnaondoka, hamgeuki hata nyuma.
Inawezekana, lakini sisi binadamu tuna tabia tofauti. Wewe hapo unahukumu jinsia, lakini mienendo na tabia ni vitu viwili tofauti. Sasa usiniadhibu kwa sababu ya jinsia yangu.
Ni kweli Bengu, naweza kusema hivyo sababu mimi sikujui sana na nimekuona mara moja, nadhani kama sikosei ile siku ya pili.
Usijali, mimi naamini utanifahamu tu na tutafahamiana vya kutosha.
Sawa, lakini kama mila na desturi zinaposema, kama umenipenda basi nakukaribisha ujitambulishe kwa wazazi, kwa mamangu mdogo, tufuate taratibu za sheria za tamaduni, basi niwe mke halali.
Mheshimiwa mtendaji.
Rebeka.
Safari ya wapi?
Mimi nilikuwa naondoka, sijui nimepewa uhamisho ndo nilikuwa naondoka.
Vizuri. Sikiliza nikwambie, kwenye kijiji hichi cha Nyambunda hawezi mtu kuingia na wala hawezi mtu kutoka bila mimi kufahamu. Wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kama utafanikiwa kuondoka bila mimi kutoa ruksa. Bado hujamalizana na mimi. Kiufupi tu, kesi yetu bado haijaisha. Tumalizane kwanza mimi na wewe, ndipo utakapopata nafasi ya kuondoka kwenye kijiji hichi. Kama hatujamalizana, huwezi kupata nafasi ya kuondoka. Wewe umeharibikia hapa na utaozea hapa hapa. Babu.
Abudu uchawi anaua watu jamani, ana tofauti na shetani, huyo mtu wa aina gani? Walivana mtu kwa sababu ya mambo yake, Kibe kuwaonekani yupo ndani kwake.
Mke wangu, mke wangu, Mama Tabu.
Eh?
Vipi?
Mume wangu, hiki kijiji kinaenda kwenye hali mbaya sana.
Ni kweli kabisa mke wangu, ni kweli kijiji kinakwenda kwenye hali mbaya, tena hali mbaya sana.
Na hata sijui hatima yake ni nini.
Jana mimi nimefikiria mke wangu, usiku sijalala kabisa. Nimefikiria kuhama kwenye hichi kijiji.
Hapana.
Unataka tufie hapa mke wangu?
Sidhani kama itafikia huko.
Unajua mimi nimepambana sana, yaani napambana sana, inafika hatua mpaka najuta. Najuta kwa nini niliingia kwenye uongozi kwenye hichi kijiji. Najuta kwa nini nilifanya kampeni. Yaani kila ninachokifanya hapa kwenye hichi kijiji kinakuwa cheusi. Sijui nifanye nini, sijui niache nini, sijui nishike wapi, sijui kipi nisishike. Unajua yule bwana ananipa mimi heka heka sana.
Sawa, nimekuelewa. Ila muda unaenda, ungewa ofisini.
Ofisini tena mke wangu?
Ndio.
Mimi nafikiria kwenda shamba.
Lakini utakuwa unasubiriwa na muda umeenda sana.
Ofisini kwa moto mke wangu, ofisini kwa moto wa kukaliki.
Wewe nenda tu.
Ah, sawa, acha mimi niende nikaone nini kinaendelea.
Haya. Kazi njema.
Ah, sawa sawa.
Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani, huyo mtu wa aina gani? Walivana mtu kwa sababu ya mambo yake, Kibe kuwaonekani yupo ndani kwake, Lela naye kapagawa oni nyeti zake, watu wanamuogopa kisa.
Naona penda nao mmetoka shamba. Mmependezana sana. Hongera.
Wendela, Ndela, unamfahamu?
Na shetani anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi,